Abudu we, abudu, abudu tena kwa roho na kweli. Abudu we, abudu, tukimwabudu atatuponya. Abudu we, abudu, abudu Mungu wa mbinguni. Abudu we, abudu, abudu tena kwa roho na kweli. Abudu we, abudu, tukimwabudu atatuponya. Asante kwa yote umetenda. Asante.
Mmoja usimwache. Vile ulivyoviandaa kwa ajili ya ibada ya leo, asitoke hata mmoja akaachwa. Ninakuomba ukanitumie mtumishi wako kunena sawasawa na vile ulivyokusudia. Ninaomba Roho wa Mungu ukachukue nafasi, ukanitumie mimi. Ninapotea, wewe uongezeke, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana. Mwezi uliopita tulifanya, tunamshukuru Mungu tena ametupa nafasi leo tena kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe ambao Mungu ameuandaa siku ya leo kwa ajili ya kuhudumia watu wake, chakula cha Bwana kama njia ya kupokea kutoka kwa Mungu. Haleluya. Chakula cha Bwana kama njia ya kupokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo nitafundisha. Haleluya, nitafundisha. Unajua kazi ya mwalimu ni kumwandaa mwanafunzi atakapokutana na mtihani ayajibu maswali ya mtihani kutokana na kile alichopewa na mwalimu kabla hajaingia kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefika kwenye mtihani na umeanza kumsumbua mwalimu, basi ujue wakati unafundishwa haukuwa makini kudaka. Kwa umefika kwenye mtihani, kuna kitu unatakiwa kujibu ila haujibu. Kwa nini? Ulikiacha siku unayofundishwa. Na ukiwa darasani kwenye chumba cha mtihani huwezi kumpigia simu mwalimu. Hauwezi. Utapambana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ambacho ninataka nikiachilie leo ndani ya moyo wako, kuna mtihani utakutana nao mbele. Ukikutana na ule mtihani, maana yake unatakiwa kulijibu jibu ambalo leo umepewa.
Amen.
Tunapoita chakula, tunajua tunavyokula chakula kuna matokeo huwa tunatarajia kutoka kwenye chakula unachokula. Hakuna chakula unachokula na kisiwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hivyo vitu vinatoka kwenye chakula afu vinaingia ndani yako na vina kazi. Na hivi vitu vikikosekana ndani ya mwili wako kimoja wapo, mwili unaingia shida. Ndio maana utakuta kuna watu wanaumwa aina ya ugonjwa fulani, ukienda hospitalini anakuambia kula sana mboga ya majani. Sasa hapo imetoka kwenye ile tunakula ili tufe, ila unakula ili upone. Manake kuna kitu kinatoka kwenye mboga ambacho kwenye ugali hakipo. Akisema mwili wako umepungukiwa na mafuta, atakwambia usile chakula kinachopunguza mafuta, ila ni chakula ambacho kinazuia usife. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema kwenye chakula kuna kitu huwa kinatoka alafu kinaingia kwa mtu. Sasa Biblia tunavyozungumzia chakula cha Bwana, kuna sehemu nyingine amezungumza meza ya Bwana, bado anazungumza kitu kile kile. Ukiona chakula cha Bwana, ukiona mkate na divai, ukiona kuna sehemu nyingine wanaita, kuna baadhi ya madhehebu mengine hawaiti chakula cha Bwana wala meza ya Bwana, wanaita ekaristi. Ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo vitu vyote vinakamilisha ile meza ya Bwana. Kwa hiyo ukiwa unasoma Biblia yako ukakutana kuna sehemu imeandikwa meza ya Bwana, kwenye akili yako kumbuka kuna mkate na divai. Kumbuka hiki ni chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema meza ya Bwana, hiyo ni meza ya Bwana, sio ya mtu. Kwa sababu nataka nikutoe kitu fulani hivi kwenye ufahamu wako, ili utakavyoenda kushiriki ile meza ya Bwana usione mtu, ila umuone Mungu ndiye anayekushirikisha.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu anakushirikisha, mtu hana cha kukupa. Ila ukimwona Mungu anakushirikisha, Mungu anacho cha kukupa. Na Mungu anachokupa, anakupa kutokana na haja ya moyo wako. Kile ambacho kipo ndani ya moyo wako. Nitakupa baadhi ya mifano ambayo itakusaidia ili unapoenda kushiriki huo unaelewa unachokifanya. Kwa sababu kuna wengine huwa wanaenda wanashiriki alafu hawapokei chochote kimazoea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, tutaikuja kuikuta huko mbele na nitakuelezea. Anazungumza kuhusu Daudi, anasema waandaa meza machoni pa watesi wangu. Sasa anaposema waandaa meza, alikuwa anazungumzia chakula cha Bwana. Na anayeandaa ni nani? Ni Bwana. Bwana ndo alikuwa anaandaa, sio Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi alimuona Bwana anaandaa meza. Alivyoandaa meza, kuna vitu ambavyo vilitokea tutakuja kuviona. Kwa hiyo na leo Bwana ameandaa meza. Kukipokea hicho kitu inategemeana na wewe umejiandaje ndani. Bwana ameandaa meza. Kama ameandaa meza, uwe na uhakika watesi wako wapo. Kama wapo, basi wanaiona meza. Kama wameiona meza, ile meza angeandaa Daudi, watesi wangemzuia asiandae. Ila kwa sababu aliandaa Bwana, watesi walishindwa kumzuia. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alikikusudia kwa Daudi kikafanikiwa. Kwa hiyo na leo Mungu ameandaa meza, watesi wameshindwa kuizuia. Watesi wameshindwa kukuzuia wewe kufika kwenye meza. Umefanikiwa kufika, maana yake kuna kitu unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie baadhi ya vitu ambavyo wenzetu ambao walikutana na meza ya Bwana walivyovipokea. Jambo la kwanza, kuondolewa upofu. Utanielewa tu. Chakula cha Bwana kinaondoa upofu. Biblia inazungumza kwamba kuna watu wawili walikuwa wanasafiri. Hawa watu wawili katika kusafiri kwao walikuwa wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine. Na Biblia inasema hivi, ule umbali ambao wale watu walikuwa wanasafiri ulikuwa ni wa masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua masaa mawili eh? Dakika ngapi? 120. Tunaenda sawa eh? Sasa wale watu wakati wanasafiri wanaongelea kuhusu habari za Yesu kwamba amekufa, amesulubiwa, wanaozungumzia zile habari zilizotokea Yerusalemu. Katikati ya mazungumzo yao Yesu akatokea. Yesu alipotokea, Biblia inasema macho yao yakafumbwa. Kwa maana hii, kabla Yesu hajatokea, macho yao yalikuwa hayajafumbwa. Tunaenda sawa sawa? Yesu anatokea, ghafla hao watu macho yao yanafumbwa. Alafu Biblia inasema wasimtambue. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ona macho yao yalivyofungwa, unaweza ukajiuliza sasa maswali, ni nani aliyekuwa amefunga macho yao? Kwa sababu haiwezekani nimekutana na Yesu, nimekutana na mtu wa hatima yangu, ghafla macho yangu yamefunga. Nimekutana na mtu ambaye anatakiwa kunivusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ghafla macho yangu yamefunga, simtambui. Masaa mawili hawa jamaa wanatembea na Yesu na hawamjui. Unadhani hawa watu walikuwa hawana cha kumwambia Yesu? Unahisi ndani yao walikuwa hawana changamoto ambazo wanaweza kumwelezea Yesu? Lakini ghafla macho yao yalifungwa. Sasa akati naendelea kujiuliza haya maswali, ndio nikasoma mstari wa 17. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Maana yake aliwauliza swali. Akati amewauliza swali, wale jamaa wakasimama na walikuwa wanatembea. Afu ghafla wakakunja nyuso zao.
Maanake kuna jealous ikaingia ndani yao. Unajua mtu unamuuliza swali ghafla anakunja sura. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unakuja kuelewa kabisa aliyekuwa amewafumba hawa macho sio Yesu. Yule aliyekuwa anataka wasimtambue Yesu ndio aliyewafunga macho. Aliyekuwa anataka wasipokee kitu kutoka kwa Yesu ndio aliyekuwa amewafunga macho. Masaa mawili wanatembea na Yesu na hawajui. Adui amekaa, anasema twende. Wanaendelea sawa huko na Yesu ila haumuoni. Unaweza ukajiuliza kuna watu wangapi wa hatima yako ambao unatembea nao na adui amefunga macho siwaoni. Na kila siku unalalamika kwamba Mungu, kuna biashara zangu haziendi sawa, ninahitaji mtu, ila mtu uko naye. Wametembea masaa mawili. Sasa inawezekana kuna watu wako kwenye maisha yetu tumetembea nao miaka na hatuwatambui. Kwa nini? Kuna mtu ambaye anataka tusiwatambue, ametufunga macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma sasa ile aya ya 30 na 31, ndio Biblia sasa inakuja kusema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Alivyowapa maana yake alikula. Biblia inasema hivi, yakafunguliwa macho yao. Kilichofungua macho yao ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Akamega mkate. Kwa hiyo meza ya Bwana ikaandaliwa. Sasa wamefika pale nyumbani, umefika muda wa chakula. Waliopika chakula ni wale wenye nyumba. Tunaenda sawa sawa. Ila kile chakula kilivyoandaliwa, kilivyofika mezani, Biblia inasema hivi, Yesu akakibariki. Kwa hiyo alipokibariki akaondoa ule uchakula wa kimwili, akageuza kikawa chakula cha Bwana, ikawa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoishiriki meza ya Bwana, ghafla macho yao yakafunguka. Kwa hiyo wangekula kile chakula kama sio meza ya Bwana, macho yao yasingefunguka. Ona sasa, macho yao yalipofunguka wakamtambua. Sasa ubaya ulipokuja hapo, nikaanza kumuuliza Mungu, kwa nini Yesu alitoweka? Mungu akaniambia muda wake ulikuwa umeisha. Kwa wale jamaa walipewa masaa mawili ya kukaa na Yesu. Masaa mawili ya kukaa na Yesu. Ule muda unaisha, yale masaa mawili yanaisha, ndio wao macho yao yanafunguka, wanamtambua Yesu afu masaa mawili yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachomwomba Mungu, tutakapomega huu mkate, macho yako yatakapofunguka, wale watu wa hatima, Mungu akarudisha ile miaka iliyoliwa na tunuku na giza na malumbano. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamemuuza Yusufu, ndani yake kuna neno. Wamemtupa kwenye shimo. Maana yake Mungu alikuwa anaona neno limetupwa kwenye shimo, hamuoni Yusufu. Kwa hiyo anapomuokoa Yusufu, anaokoa ile neno. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu huwa haliachi neno likapotea. Maandiko yanasema haliachi neno. Kwa hiyo ukitaka kumbana Mungu, litunze neno alilosema. Watu wengi huwa wanapoteza neno ambalo Mungu kasema ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe kwa njia hii, kwa lile neno ambalo liko ndani yako. Maana yake unapolipoteza neno, umempoteza yule ambaye anatakiwa kupita na wewe. Lile neno unaloliweka ndani linakugeuza wewe kuwa moto. Kwa hiyo ukipita kwenye moto, ule moto unakutana na moto mwenzake. Kwa hiyo hauwezi kukuunguza kwa sababu na wewe ni moto. Tunaenda sawa sawa. Ukiliweka neno ambalo linakusababisha uende ukapita kwenye maji, uwe na uhakika kabisa hilo neno lazima likubadilishe na wewe kuwa maji, ili upite kwenye maji usizame, kwa sababu na wewe ni maji. Anaposema hivi utashinda na zaidi ya kushinda, maana lile neno linaingia linakaa ndani. Likitokea jambo ambalo linapambana na wewe ili ushindwe, lile neno linakupitisha, kwa sababu hilo neno lenyewe linasema sisi tunashindaga tu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu akamfungua macho naye akaona kisima cha maji. Swali nataka nikuulize, hicho kisima ajili alikuwa akioni muda wote mpaka alipomfungua macho ndo akakiona kisima? Ina maana asingekiona kisima alikuwa anaenda na maji, alikuwa anafariki. Sasa unisikilize, ninajua watu wengi hapa wanapambana kwenye masuala ya kubuni vitu, hasa kwenye masuala ya biashara, wanabuni kitu cha kufanya. Unisikilize, huwezi ukabuni kitu kinachoonekana. Kuna mtu nilikuwa naongea naye nikamwambia hivi, sio kazi hazipo, ila macho yako hayajaona. Kuna watu wanakuja Iringa ambako wewe unakaa na unasema hivi hakuna kazi, ila kuna watu wanakuja wanapata kazi, wanafanikiwa. Wewe unaondoka Iringa unaenda sehemu nyingine kutafuta kazi, wakati kuna watu wanakuja ulikotoka wanapata kazi na wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yatakapofunguka tu utaona cha kufanya. Kwa hiyo utakapomegwa mkate, macho yako yatakapofunguka utajua unatakiwa kufanya. Twende jambo la pili, kupakwa mafuta na Bwana. Zaburi ya 23 ile aya ya 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi anasema hivi, waandaa meza mbele yangu. Anayeandaa ni nani? Usiogope jibu. Anayeandaa ni nani? Anayeandaa ni Bwana. Anaandaa meza. Kutokana na huku tulikotoka, tukiona meza tunajua ni chakula cha nani? Cha Bwana. Kwa hiyo Daudi anasema hivi, Bwana anaandaa meza na hiyo meza iko mbele yangu. Okay, ngoja niseme hivi, Bwana ameandaa meza mbele ya macho yenu. Meza iko wapi? Ile pale. Bado watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini alivyomuua Habili, si alimuua? Uhai wa Habili ulikuwa kwenye damu, sio kwenye mwili. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukinywa uhai wa Habili, ukinywa damu ya Habili ikaingia ndani yako, maanake Habili ni mzima ila ndani yako. Hebu nisome tena ili andiko vizuri, maana kuna watu naweza nisiende nao hapa. Aya ya 14.
Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake.
Ndiyo. Ehe.
Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa mnyama wote ni katika hiyo damu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Atakaye ila awaye yote atakatiliwa mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Isome na ile aya ya 11.
Ya 11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu.
Ndiyo. Sasa hapo hapo. Kwa hiyo mwili hauna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mtu damu ikipungua wanaanza kukimbia kumuongezea? Kwa maana mwili hauna uhai, unategemea damu ili kuishi. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Mungu kwa nini alikuwa anawakataza wana wa Israeli wasile damu ya mnyama ila wale nyama? Kwenye damu kuna uhai wa mnyama. Kwa hiyo utakapokula nyama ya ng'ombe ukashushia na damu ya ng'ombe, maanake ule uhai wa ng'ombe umeingia ndani yako.
Oh yes.
Kwa hiyo kama uhai wa ng'ombe umeingia ndani yako, ng'ombe ina tabia gani? Tunaenda sawa sawa? Maanake nguvu iliyoko ndani ya ng'ombe inaingia ndani yako. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maanake matokeo yako sasa, watu wanaanza kushangaa aina ya tabia ambazo zinatoka ndani yako ni za ng'ombe. Kwa nini? Anaishi bado, ila anaishi wapi? Ndani yako. Msijifanye muelewe. Hakuna mtu ambaye amewahi kwenda kwa mganga. Usikiaji wanakunywaga damu. Unajua wao wanatafuta nini? Uhai wa nini? Wa hicho walichokunywa damu yake.
Kwenda kupiga tukio, kitu cha kwanza haendi mpaka achunguze nguvu ambayo inaatamia lile tukio. Okay, tuseme hivi, anapokuja mchawi kupambana na madhabahu ya the Light of God, haji kabla hajapima nguvu iliyoko kwenye madhabahu. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Akishaipima ile nguvu iliyoko kwenye madhabahu, anachokifanya sasa, atajiangalia na yeye kiwango cha nguvu zake. Akiona hakitoshi, anaenda kutafuta aina ya mnyama ili atoe nguvu kwenye ile damu yake iingie ndani yake, alafu ndio aje kupambana. Kwa hiyo kama amepima kiwango, amegundua ili nikapambane na ile madhabahu niishinde, inatakiwa ninywe damu za paka watatu. Maanake ghafla paka watatu miili yao mtaikuta, ila damu yake hamuikuti. Kwa hiyo akiiweka ile damu ndani yake, unajua nini kinatokea? Tegemee kumuona huyo mtu katika uhalisia wake. Hujawahi kusikia zile kauli wanasema hivi, alo, huyu mtu ana roho ya paka, yani ana roho ya mnyama, yani kama sio mwanadamu. Unajua nini kimetokea? Sasa unisikilize, inawezekana haukunywa wakati unajitambua, ila ulinyweshwa usiku. Msijifanye mjui hapa. Nyinyi si mnataka mnakula usiku nyinyi. Unaota umekula tena tena hauli, unafanyiwa surprise ya kulishwa. Yaani kwenye ndoto. Unadhani mtu anasemaga nimekula? Anasema nimelishwa. Maana yake huyo mtu kwenye ndoto anakuheshimu, anasema wewe ni mheshimiwa, tunakulisha. Kwa analishwa nyama ya mtu. Akishalishwa nyama ya mtu, analishwa na damu ya mtu, baadaye unakuja kukuta yule mtu aliyekufa bado yuko hai, anaishi. Ila anaishi wapi? Ndani yako. Manake kama kuna aina za tabia za huyo mtu, manake lazima tuzikute ndani yako. Matukio yote ya yule mtu tunayakuta ndani yako. Ndio maana Yesu akasema hivi, wana wa Israeli wasile damu ya kitu chochote ambacho kipo hai. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Akaturuhusu kunywa damu ya Yesu. Kwa nini unakunywa damu ya Yesu? Maana yake Yesu anatoka mbinguni anakuja kuishi ndani yako. Kama anaishi ndani yako, basi tegemea aina ya tabia za Yesu lazima zionekane ndani yako. DNA ya Yesu lazima ionekane ndani yako. Nguvu za Yesu lazima zionekane ndani yako. Kufikiri kwa Yesu lazima kuonekane ndani yako. Rabasete. Tumesema hivi, mchawi akitaka kwenda kupiga tukio na akalipima hilo tukio, akaona hilo tukio ni kubwa, anahitaji kuongeza nguvu ili akapambane na hilo tukio. Kitu anachokifanya, anaenda na kunywa damu ya aina ya kitu fulani ambacho ndani ya mle damu yeye anatarajia apate nguvu ili aje apambane na wewe. Si sawa eh? Kwa hiyo na wewe ukinywa damu ya Yesu, maana yake nguvu ya Yesu si inaingia ndani yako. Lifesi tatizo ambalo unaona linakusumbua. Hawajaelewa. Sasa sio wewe utakuwa unapambana na hilo tatizo, ila ni Yesu aliyoko ndani yako. Kwa sababu Biblia inasemaje? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi Yesu nitakaa ndani yake. Kwa hiyo kama anayekaa ndani yake, maana yake anayetembea ni nani? Unaonekana wewe unatoka unatembea, ila watu kwenye ulimwengu wa roho hawakuoni rehema, wanamuona nani? Maana yake ukienda kupambana hawaoni kama wewe ndio unayepambana, wanamuona nani anapambana? Kwa sababu yeye yuko ndani yako. Watu wengi hawajaelewa. Na ndio maana watu wengi wakienda kushiriki meza ya Bwana huwa hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanaondoka kama walivyoenda. Kwa nini? Kuna ufahamu hawana. Sasa mimi sitaki uwe hauna huu ufahamu. Ndio maana nikasema hivi, mimi ni mwalimu, ninakufundisha hiki kitu ili siku ukienda kwenye mtihani ukakutana na meza ya Bwana ujue kabisa nimekutana na meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana kwangu leo ni fursa. Wengine wataona kama chakula mkate, ila wewe hautaona Bwana Yesu asifiwe. Anaenda na ugonjwa mbele ya meza ya Bwana na anaondoka nao. Sasa unisikilize. Kama kuna vitu ambavyo waliwahi kukulisha, ulikula nyama, ulikula mavitu ambavyo hayaeleweki kwenye ndoto. Maana yake utakapokula chakula cha Bwana, hicho chakula, hiyo damu itaenda kuflash chochote ambacho ulilishwa kwenye ndoto. Itakapoflash hivyo vyote ulivyolishwa kwenye ndoto, maana yake ndivyo Yesu sasa anavyochukua mwili wako. Biblia inasema hivi, uhai wa mwili upo katika nini? Katika damu. Uhai wa mwili upo katika nini? Katika damu. Kwa hiyo mwili wangu ili uwe hai inahitaji damu, ila mimi situmii damu yangu. Hajaelewa. Wewe unaweza ukawa unaniona mimi natembea, ila mimi sio mimi ninayetembea. Mungu akifungua jicho lako kanitazama kwa jicho fulani, hautaniona. Kwa nini? Sio mimi ninayeishi, ila ni Kristo anayeishi ndani yangu kwa njia ya damu.
Amen.
Alisema Mtume Paulo, alisema unaponiona mimi, sio mimi ninayeishi, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kwa hiyo mimi siogopi chochote. Tuangalie jambo la mwisho. Kwenye meza ya Bwana kuna uponyaji. Kwenye meza ya Bwana kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nionyeshe meza ya Bwana iko wapi kwenye mstari. Huyu mwanamke alikuwa na mtoto ambaye huyo mtoto kwa lugha ya leo tunaweza tukasema alikuwa mgonjwa. Huyo mtoto alikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtoto wakati ni mgonjwa, mama yake akaondoka. Akasikia habari za Yesu. Akaenda kumtafuta Yesu aliko. Imani yake alikuwa anajua nikikutana na Yesu, hii shida ya mtoto wangu imeisha. Maana yake Biblia inasema hivi, maandalio ya moyo ni ya nani? Ukiandaa moyo wako wewe, unatengeneza sehemu ya Mungu kuweka jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapouandaa moyo wako, maana yake umetengeneza nafasi. Nafasi ya nini? Ya jibu. Kwa usipoandaa moyo wako, maana yake umeziba nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke aliondoka akiwa tayari moyo wake ameshauandaa. Nafasi ameiandaa kwa ajili ya kupokea uponyaji. Sasa Biblia inasema hivi, ile aya 27, baada ya kufika kumwambia Yesu, na Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa, kwa lugha ya leo tunaweza kusema alikuwa dini nyingine, alikuwa sio Mkristo, ila alimwamini Yesu. Tunaenda sawa sawa? Alimwamini Yesu ila sio Mkristo, kwa sababu majibu ya Yesu yalidhihirisha kwamba yule mtu sio Mkristo. Anasema hivi, akamwambia nani? Yesu anamjibu yule mwanamke, waache watoto washibe kwanza. Maana yake yeye alikuwa sio mtoto. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Kwa huyu alikuwa hajampokea. Kwa hiyo hakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo akasema hivi, waache watoto washibe kwanza. Washibe nini? Chakula. Kwa hiyo kulikuwa kuna meza ya Bwana.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposema waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Kwa hiyo Yesu alimfananisha yule mwanamke na mbwa. Ndio unaweza ukatafsiri sasa, mtu ambaye hajaokoka, hajampokea Yesu, Yesu akimtazama huwa anamuonaje? Mimi sijasema. Mimi sijaongea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Aliyekuwa anaomba chakula ambaye sio mtoto ni nani? Ni yule mama. Hakuwepo mbwa pale. Kwa yule mama alionekana kama nani? Lakini hiyo haikuzuia yule mama imani yake kufa. Unajua kuna Wakristo leo wakienda mahali wanatakiwa kupokea kitu kwa mtumishi. Mtumishi akitamka neno ambalo yule mtu likamvuruga na imani yake imekufa. Imani yake kisha kufa, hapokei. Ndio unakuta watumishi wa sasa hivi bwana, Yaani watumishi wako hivi. Watumishi kwanza wana vinywa vibaya. Hivi Yesu hapa kinywa chake kilikuwa kizuri? Aya 28 sasa. Naye akajibu huyo mwanamke sasa, baada ya Yesu kumwambia sio vizuri chakula cha watoto kutupia mbwa, yule mwanamke ndo anajibu. Akamwambia, naam Bwana. Yaani bado imani yake iko pale pale, haijatingishika. Anasema hivi, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto.
Yes.
Kwa focus yake haikuwa kwenye chakula kilichopo juu ya meza. Yeye alikuwa anataka hata kitakachoanguka chini.
Yes.
Unisikilize. Kwenye chakula hata kiwe chini kiwe kwenye meza, kinachotoka kwenye chakula ni kile kile, hakipungui. Inawezekana ndani ya wale wanafunzi wa Yesu kulikuwa na wagonjwa. Kama ambavyo wanaenda kanisani watu 200 wanashiriki meza ya Bwana, ila wanaokuja kufaidika na ile meza ya Bwana ni wale waliokuja kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Yule mama hakuwa anaumwa yeye, alikuwa anaumwa mtoto. Kwa hiyo unaweza ukashiriki meza ya Bwana kwa ajili ya mtu mwingine.
Yes.
Okay. Bwana sema hivi. Unaenda kwenye meza ya Bwana. Si umeenda kwa Yesu eh? Unaenda unasema ninashiriki hii meza ya Bwana, ila ninavyokunywa sio mimi nakunywa. Hamjanielewa. Yule mama alivyokuwa anashiriki hakuwa anashiriki yeye.
Yes.
Kwa kimwili alienda yeye akashiriki, ila kiroho alikuwa amembeba mgonjwa ndo akaenda kushiriki. Kwa hiyo mtoto ndo aliyekuwa anashiriki.
Yes.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposhiriki, ghafla ndani yake mzigo ukaachia. Kwa hiyo alipata ishara kwamba tayari kimeshatokea. Na ndio maana aliondoka. Hivyo unaweza ukaondoka tu kuambiwa tayari mtoto wako ameshapona. Na ukiangalia kung'ang'ania kote alikokuwa anang'ang'ania. Maana yake inawezekana pale angeanza kuondoka kwa kusema sijui atakuwa amepona au yani kwa hilo neno yani imani yake ikasema kama amesema, kama amesema amepona.
Oh yes.
Kama amesema kule nyumbani mambo yamekaa vizuri. Hamjaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mgonjwa yuko nyumbani, manake wewe unashiriki kwa niaba yake. Kimwili tunakuona wewe, ila kiroho umembeba yule mgonjwa unampeleka mbele ya meza ya Bwana.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Maandalio ya moyo ni ya kwako. Mungu anatazama moyoni. Mnamkumbuka yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12? Yule mama, Biblia inasema hivi, alivyosikia habari za Yesu, alivyosikia habari za Yesu, ndani yake iliinuka imani. Sio alivyohubiriwa na Yesu, alivyosikia habari za Yesu. Maana kuna watu walikuwa wanamhubiri Yesu. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwe na uhakika, waliokuwa wanahubiri habari za Yesu sio mitume, kwa sababu mitume alikuwa nao. Mitume walikuwa na Yesu na bado walikuwa hawajapewa agizo la kwenda kuhubiri. Maana yake waliokuwa wanahubiri ni wale ambao walikuwa wameona matukio ambayo Yesu anayafanya. Kwa hiyo yule mama akafikiria na tukio lake na tukio la mtu alilosikia, akasema imeisha hiyo. Akasema hapa sasa hivi sasa, kwa huyo kama ameweza kufanya hivi, mimi hata simhitaji yeye. Aligusa, akaweka ndani ya moyo wake, akasema hivi, nitakapofika pale, yaani nikifanikiwa tu kumgusa pindo, mimi naondoka. Yaani sitajiuliza mara mbili. Akaondoka. Biblia inasema hivi, akajificha ficha kwa sababu alikuwa anajulikana kwamba anatokwa na damu. Kwa hiyo watu walikuwa wamemtenga. Kwa taratibu za kipindi kile, mwanamke akiwa anatoka na damu mfululizo anatengwa, anawekwa sehemu fulani ambayo hatakiwi kuchangamana na wengine kwa sababu ni najisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ona, na Biblia ilikuwa inasema hivi kwamba Alikuwa hatakiwi hata kusogelea mahali patakatifu. Ile swali alivyokuwa ameliweka, kitendo cha kufika kwa Yesu kumgusa, maana yake lile jibu lililoko ndani ya Yesu likatoka hata Yesu ajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lilipotoka lile jibu, ndio Yesu anakuja kushtuka, kuna kitu kimetoka ndani yangu. Unisikilize sasa. Watu wengi huwa wana ufahamu fulani ambao adui amewapiga. Unisikilize sasa kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akawa na upako na huo upako usimsaidie, ukaja kumsaidia aliyeuona. Ndio maana unaweza ukamwombea mtu akapona, ila wewe una changamoto ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha kupona ni nini? Imani. Kilichomfanya yule mwanamke akavuta kile kitu kutoka kwa Yesu ni imani ambayo ilikuwa ndani yake. Kwa mtu anaweza akaja na imani akafika hata kwangu mimi, akawa na maandalio ya kutumia upako nilionao, hata kama mimi mwenyewe kuna sehemu hujanisaidia. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajiuliza swali, Yesu mwenyewe aliposema kuna mtu amenigusa, jibu lililokuja, walionigusa, wanaokugusa mbona ni wengi? Akasema kuna mtu amenigusa, hajanigusa kwa mwili huo. Kwa kilichoenda kumgusa Yesu ni kile kilichoko ndani. Kwa kile ndio alisema kikifika kikimgusa Yesu tu kinapokea majibu. Kwa wengine wanamshika Yesu kwa mikono, ila yule mama alienda kumgusa kwa ile imani yake, akaconnect charge. Unajua charge ikiconnect kwenye kebo inaanza kupitisha, hata kama kuna mtu ameshika kebo na mkono haijampiga shoti. Hamjanielewa bado. Ni watu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye umeme, nyaya za umeme zinazopitisha umeme sio haya ya nje, unaweza ukayashika yasikusaidie, ila kinachopitisha umeme kipo kule ndani. Kwa hiyo ili upate umeme lazima uchukue ule waya ulioko ndani ndio ukutane na ule waya ambao unapitisha umeme mpaka utoe gamba ile la nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanataka kuconnect umeme ila wanagusa kwenye gamba la nje. Yule mama alipofika akasema mimi nachukua waya, nitaka kugusa ule waya wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kushiriki chakula cha Bwana lazima ujitakase kwanza unapoenda kukutana na Yesu. Unaenda kukutana na Yesu, sio mtu. Tunaenda sawa sawa. Watu wengi wameidharau sana toba. Hawajui faida za toba. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Toba, ngoja niseme hivi. Kipindi wana wa Israeli wanaenda kupambana na majeshi ya wafalme wengine ambao walikuwa wanaenda kuteka yale maeneo. Unajua nini ambacho kilikuwa kinatokea? Walikuwa wanaenda kupigana, na wakienda kupigana sio wao walikuwa wanapigana. Mungu aliyekuwa pamoja nao ndio aliyekuwa anaenda anapigana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kimwili wanaonekana wana wa Israeli wanapigana, ila kiroho ni Mungu ndio anapigana. Kwa wale watu wakawa hawapigani na wana wa Israeli, wanapigana na Mungu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli ikafika muda wakakorofishana na Mungu hapo hawajui. Ndio maana ni vizuri sana jambo lolote unaloenda kulifanya, hakikisha unamuuliza Mungu, uko pamoja na mimi au hauko pamoja na mimi? Jambo lolote unaloenda kufanya, hakikisha kabla haujaanza kufanya, si unamtegemea Mungu ili akusaidie? Muulize kwanza Mungu, uko pamoja na mimi? Sasa wamekosana na Mungu, Mungu akapotea, afu hajawaambia. Mungu akiondoka huwa hasemi. Utaona tu tukio. Ukiliona tukio utagundua hapa Mungu hayupo.
Kazini kwako, yaani siku hiyo inakuwa ni siku mbaya kuwahi kutokea. Unaanza kulalamika. Biblia inasema hivi, Yoshua baada ya kupigwa wakakimbia, akaenda kwa Bwana, akapiga magoti kifudifudi, akaanza kulia, Mungu ulisema tutashinda na zaidi ya kushinda, mbona hatujashinda? Ulisema utabariki kazi ya mikono yangu, mbona leo hujabariki? Ulisema adui zangu hawataweza kusimama mbele yangu, mbona wamesimama na wamenifukuza? Na wewe ulisema, unajua Mungu akamjibu, akamwambia mmekosa, mmenizingua, kwa hiyo nimeondoka, sipo pamoja na nyinyi. Kwa Mungu ameondoka na wao hawajui, na wameenda kupigana, akaja anayepiganaga ni Mungu. Kwa wao walipofika wakawa wanapigana wenyewe. Wakati unaenda kufanya biashara yako na hujui kama Mungu umeenda naye au umemwacha. Ukifika siku hiyo mambo yanavurugika, yanaharibika, hakuna kitu kinachoenda. Unarudi jioni unalalamika, hivi Mungu uko wapi? Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahim, ulisema kwamba utatupigania, mbona leo hujanipigania? Alafu Mungu anakujibu, uliondoka asubuhi umeniacha. Kwa nini? Kuna uovu ulikuwa ndani yako. Mahali popote penye uovu Mungu haonekani. Mahali popote penye dhambi Mungu haonekani. Kama alianza kumwacha Yesu, huwa hiyo. Yesu yuko msalabani anasema hivi, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu bado akakaa kimya hakujibu. Kwa nini? Si alikuwa amebeba dhambi zetu. Kwa hiyo muda huo alionekana na dhambi. Ila sio dhambi aliyofanya yeye. Ni dhambi ambayo ameitoa ndani yetu na akaiweka ndani yake. Kikubwa una dhambi, mahusiano na Mungu lazima yakatike. Kwa hiyo Yesu yuko msalabani, mahusiano na Mungu hayapo. Akasema Mungu mbona umeniacha? Kwa hiyo ilikuwa rahisi Mungu kumjibu kwa sababu una dhambi. Na bado sauti ya Mungu hakuisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amen.
Sasa unisikilize. Walipoomba toba wakina Yoshua, Mungu akawasamehe, akarudi akawa tena upande wao. Wakaenda kuwapiga wale wale ambao walikuwa wamewapiga mara ya kwanza, wakashinda. Kwa watu wengi huwa hawazingatii kitu kinaitwa toba. Inawezekana ulimkosea Mungu na hujajua umekosea wapi. Rudi nyuma, mwambie Mungu, leo hii kama kuna mahali ambapo nilikuwa nimekosea na ikanisababisha niende peke yangu tusiende wote, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoenda kukutana na Yesu lazima tujitakase. Kama kuna chochote ambacho kitakuzuia ukisogea pale, Yesu asogee na yeye, kwa sababu ukisogea na uovu kwenye meza ya Bwana, manake Yesu anarudi nyuma na meza yake. Tunaenda sawa sawa? Ukijitakasa manake ukisogea Yesu anakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua aina ya maisha ambayo ninapitia na changamoto ambazo ninapitia.
Wewe ndio unajua aina ya maisha na changamoto ambazo Wewe Mungu unajua.
Wewe Mungu unajua. Na leo ulituahidi hakuna atakayeondoka na hii changamoto.
Na leo ulituahidi hakuna atakayeondoka na hii changamoto.
Ninaomba e Bwana, unisamehe, unioshe kwa damu yako, mahali popote ambapo adui ana uhalali wa kuiweka hii changamoto ndani yangu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe chochote kile kilichoharibu mahusiano yangu mimi na wewe Mungu, ukakaa mbali na maisha yangu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe.
Ninaomba e Bwana unisamehe, unioshe kwa damu yako, mahali popote ambapo adui ana uhalali wa kuiweka hii changamoto ndani yangu, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe chochote kile kilichoharibu mahusiano yangu mimi na wewe Mungu, ukakaa mbali na maisha yangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe.
Leo hii ninapotoka hapa, changamoto zote nikawe nimeziacha hapa.
Leo hii ninapotoka hapa, changamoto zote nikawe nimeziacha hapa.
Baba, katika jina la Yesu, kandarabasete ribasoto kaparakasata, inafungua chochote kilichokuwa kimefungwa ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Now, mighty name of Jesus. Chochote kilichokuwa kinakuzuia usipige hatua, ninakikemea sasa hivi. Kile kilichokuwa Kimeshika hatua zako usiende mbele, kinakuzungusha jangwani. Ninaona unazunguka jangwani. Sikia neno la Bwana, ulivyozunguka hapo inatosha, inatosha kwa jina la Yesu. Ninaona magereza yanafunguka kwa ajili yako. Ninaona magereza yanafunguka kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usipokee, usishike kipato, uchumi wako usipite. Inafunguka sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inafunguka sasa, inafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hizo roho zilizokuwa zinazuia majibu mpaka moyo ukainama, mpaka moyo ukainama, mpaka moyo ukainama, moyo ukainama, ukajisikia kumchukia Mungu, ukajisikia kumchukia Mungu. Ni muda sasa, ni muda sasa wa kuyapokea hayo majibu yako. Hizo mbingu zilizokuwa zimefunga majibu yako, ni muda sasa wa kufunguka na majibu yako kupokea kwa jina la Yesu. Mungu amesikia. Rasatayakabaya rindo robosita, uchungu ukawa unakuchelewesha. Adui inainuka tena, nafsi yako inainuka tena, inapita kwenye mfumo wako wa maisha sasa hivi. Rakuta rabasetekete, inaweka chini ya jina la Yesu sasa hivi. Jina lolote lililokuwa limekufunga, hilo jina, hilo jina, hilo jina na roho zilizokuwa nyuma ya hilo jina, ninazikamata, ninazikamata, ninazipasua, ninazipasua, na hizo nguvu ninazipasua, ninapita kwenye ndoto zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaruhusu sasa hiyo damu uliyokunywa ikaanza kupita kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye macho, kwenye masikio, kwenye biashara, kwenye uchumi wako sasa hivi. Katika jina la Yesu. Ninagusa familia yako yote. Hebu kila mmoja aguse chini. Sema kwa jina la Yesu, kifungo chochote ambacho ardhi inahusika juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, hicho kifungo kikafunguke kwa jina la Yesu. Kama nilivyogusa ardhi hii, ardhi ambayo inatamka kinyume na maisha yangu, ninaikomboa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, wewe ardhi ukawa upande wangu, ukawa upande wangu, ukawa upande wangu. Usizungumze chochote ambacho ni kinyume na maisha yangu na ndoa yangu kwa jina la Yesu. Entelekuza brante lisatora basataya kataya rikandorobosete rimandarabasete. Ninaona watu wanafunguliwa lakini hawako hapa. Ninaona watu wanafunguliwa ila hawako hapa, wana connection na wewe. Rasuta ya kabaya. Ninaona mapepo yanakimbia. Ninaona mapepo yanakimbia. Rakuza braante rasata rabasekekete rimandorobosata. Wewe tumika kama mwanya wa kupitisha hiyo nguvu. Tumika kama mwanya wa kupitisha hiyo nguvu. Rakuzata yakapaya rimandorobosete rikazotorabasetekete ikarobasatayaka. Kuna mtu anapona mgongo, nguvu inaenda kwenye mgongo, na hiyo ishara utaisikia wewe, na hiyo ishara utaisikia wewe ambaye uko hapa. Rabaseteketekete ikarobasatayakataya. Kuna mtu ninaona mama yake akili yake inaharibiwa. Mama yako anaguswa sasa hivi. Ninaona akili yake inaharibiwa kwa ajili yako. Ninaona akili ya mama yako, sijui ni nani, ila akili yake inaharibiwa kwa ajili yako.
Nguvu ya Mungu ikakuguse sasa hivi. Ikakuguse sasa hivi. Ikakuguse sasa hivi. Ikakuguse sasa hivi. Rasatarabasete. Rimandarabasekekete. Risondarabasata. Rimandarabasekete. Mezetelemondia. Risondaropokotorobosaka. Rasandarabasata yakataya. Ninafuta historia mbaya. Historia mbaya. Ninasikia historia mbaya. Historia mbaya. Ninaweka mkasi kwenye ulimwengu wa roho. Rasotaya kapaya. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi yote. Anayekanyaga amekanyaga juu ya damu ya Yesu. 1, 2, 3.
Amen. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema familia yangu imefunguliwa leo. Katika jina la Yesu. Watu wanahitaji neema mpya. Wanahitaji upako mpya. Wanahitaji mamlaka mpya. Wanahitaji mavazi mapya. I feel it. Sijui nimepoteza watu. Mungu ninakusihi ukawaguse sasa. I feel it. Ukiona huko mbali sogelea hapa mbele. Usiogope mtu. Sogea, sogea, sogea. Pendo, Pendo. Nimeambiwa ni uanze wewe. Kuja, kuja, kuja. Kabilanto. Wewe ukisimama tu nguvu inapita. Pitishia hata kutumia miguu yako. Sio lazima nikuguse. People they don't believe. Take it. Mighty name of Jesus. Chukua, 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 chukua. Njoo mtu mwingine akuje, mtu mwingine. You need new power, new anointing. Si mimi, ni malaika wa Bwana. Sogea tena, sogea tena. Kuna wale ukikanyaga kidogo kidogo. Nishikie mic tumalize, nishikie mic tumalize. Mighty name of Jesus. Without this anointing. Ruhusu tu Mungu akuguse. Ruhusu tu Mungu akuguse. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tembea upya. Tembea upya. Tembea upya. Tembea upya. Anza upya, anza upya safari. Jesus mighty name.
Lolote usiloliweza, usiloliweza, neno gani usiloliweza, jambo gani usiloliweza, neno gani usiloliweza.
Mungu akaguse familia yako. Alafu sikiliza nikwambie, kitu pekee kilichofanyika sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya uliowaacha na walioko nyuma yako. Mungu akatukumbuke na kutukumbuka zaidi. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu.
Mwisho wa mwezi unaokuja tena, usije peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani watu wengi wafunguliwe. Ndio lengo kubwa la Mungu kuanzisha hii conference. Ndio maana inaitwa Deliverance Day. Lakini ni deliverance iliyojaa na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika hii elimu ambayo umeipata leo, siku ikikutana kwenye mtihani utaitumia.